Mtazamaji, tusalie katika masuala yanayofungamana na lishe, upatikanaji wake na ukosefu wake. Na sasa tuelekee katika kaunti ya Marsabit ambapo mwanahabari mwenza Nancy Okware yuko eneo hilo kukumbuka kwamba taifa hili linazidi kukabiliwa na makali ya njaa, na yuko eneo hilo kuangazia tu ni mbinu zipi ambazo zinaweza kufanywa na jamii na pia taifa kuhakikisha kwamba ukame unaweza kutokomeza. Nancy Okware, kama unatupata, kwanza hujambo na tuelezee tu hali iko vipi katika kaunti hiyo ya Marsabit.
Naam, shukran sana mwenzangu Zainab Said ukitoka pale kwenye studio. Kwa sasa hivi tuko katika eneo la Kamboe, katika eneo la Laisamis, kaunti ya Marsabit. Na kama ulivyosema ni ya kwamba kaunti ya Marsabit ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika na janga la baa la njaa na vilevile ukame ambao umekuwa ukishuhudiwa katika mataifa mbalimbali na vilevile katika kaunti mbalimbali humu nchini. Itakumbuka ya kwamba siku ya Jumamosi waziri wa masuala ya usafiri na uchukuzi Kipchumba Murkomen alikuwemo katika kaunti hii ambapo kwa kaunti hii ile shughuli ya kusambaza chakula kwa zile familia ambazo zimeathirika, na bali na kusambaza chakula wamekuwa wakifanya zile juhudi zinazojulikana kama animal offtake, kama livestock offtake, ambayo ni ya kuchukua wale mifugo ambao wameathirika na kujaribu tu kuwachinja angalau kuzipa zile familia afueni na kuzipa chakula, ikizingatiwa kwamba wengi wamepoteza mifugo. Na tulipokuwa tukitembea katika maeneo mbalimbali hapa katika kaunti ya Marsabit, kukujuza tu ni ya kwamba unakumbana na mifugo ambao wamedhoofika kutoka upande wa ngamia hadi ng'ombe na hata mbuzi, kumaanisha ya kwamba familia mbalimbali zimeathirika. Lakini kumekuwa na wito ambao umekuwa ukitolewa kwamba jamii zikumbatiane swala la kupanda miti na vilevile kukabiliana na changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga. Na hivyo basi, mtazamaji, katika eneo hili ambalo tupo la Komboe, unapoangalia hapa nyuma yangu ni ya kwamba miti inayoonekana ni miti ambayo inaonekana angalau imenawiri ikilinganishwa na hali ilivyo katika maeneo mengine ambapo unashuhudia kwamba ni ukame na ni anga ambayo imeathirika. Na hivyo basi familia hizi katika eneo hili zimekuwa zikifanya ule mradi unaojulikana kama Farmer Natural Regeneration ama ukipenda FMNR. Na hivyo basi kwa sasa hivi naungana naye Bwana Tony Rinaudo ambaye ni mkuu ama mshauri wa masuala ya mabadiliko ya hali ya anga kutoka katika eneo la World Vision ama kutoka World Vision. Na hivyo basi utaniruhusu tu nizungumze kwa Kiingereza. Thank you so much for joining us. You are live on KBC Channel 1. First of all, what does this program actually entail?
So farmer-managed natural regeneration across millions of hectares in Kenya and around the world. The land has been cleared of the trees, and the normal solution is to plant trees. However, particularly in the arid regions, this is slow, it's expensive, and it has a very high failure rate. Even in excess of 80% of the trees die. Farmer-managed natural regeneration recognizes that even in these barren-looking landscapes, there are millions of living tree stumps and dormant seeds, and what's really needed is management. Select the ones you want to grow, protect them from livestock, from fire, and so on. And then if there are excess stems, do some simple pruning. So very, very simple, very low cost, very effective.
So what you're saying is that there is actually potential in areas that one may think are actually done and there's no hope.
Enormous potential. It's surprising, even in a dry land like this, drought-stricken, that there are living tree stumps and seeds with potential to grow.
And what are some of the success stories? Because when people hear you talking about FMNR, they may be asking, has it been working?
Oh, definitely. So I started this work in Niger Republic, West Africa. Years, it spread to 5 million hectares, mostly movement by the farmers themselves, not with much government or non-government organization assistance. Their incomes doubled, their crop yields increased. Many tree species provide fodder for the livestock. So there are just so many benefits. In other contexts, it's helped recharge the water table, and wells and springs have been revived. So enormous potential.
And you're also one of the people who will be participating in the COP27 that is ongoing in Egypt. What are your expectations from there? Because we are talking about fighting climate change. What do we need to do different as a globe?
So certainly there's no question we have to stop emissions as quickly as possible, but at the same time there's so many nature-based solutions like FMNR that are low cost, and they're a double, double whammy. They both mitigate climate change by drawing down carbon dioxide, but they help people to adapt by giving them more options. They become more resilient even in the face of drought and other disasters.
We have been seeing the government actually taking some short-term measures, but we are also talking about long-term measures. Would you recommend FMNR as the game changer in this aspect?
Definitely, because it's something that even the very poorest farmer can do. They can do it quickly, and you start to benefit even in the first, second year. Gums and resins, honey, more fodder, fuel wood, and a much more robust environment, even in the face of climatic shocks.
Thank you so much for speaking to us, and we do hope that indeed the communities in these areas particular program. Kwa sasa hivi mtazamaji, nimekuwa nikizungumza naye Tony Rinaudo ambaye ni mshauri wa masuala ya mabadiliko ya hali ya anga kutoka World Vision, akitueleza tu kuhusiana na njia mbadala ambazo jamii zinastahili kukumbatia ili kuhakikisha kwamba tunakabiliana na mabadiliko ya hali ya anga ambayo ndiyo njia moja ya kukabiliana na ukame ambao umekuwa ukishuhudiwa katika sio taifa la Kenya tu ila katika ulimwengu. Na hivyo basi kutoka hapa tutazuru tu maeneo mbalimbali hasa kule mashinani ambapo tutaangalia jinsi ambavyo jamii zinajikakamua, manake kunao mifugo ambao wamefariki kutokana na ukame, na tutakuwa tunakuletea taarifa zaidi kwenye matangazo yetu ya hapo baadaye. Lakini kwa sasa hivi na urejeshe usukani kwako Zainab Said ukiwa kwenye studio.